Ndathire kuhonokia kaguci ka mundu Sobibo utuku, ngienda nginya gukuira bara. Ngigerera maruo na mathina. In fact nilikopa fare ya Uber niende nikakaokoe, lakini wakati yako kanasikia mimi napitia hali gumu, ndiko kako na mdomo na kako na guts za kushinda huku kakiniongelea kakinikanyanga mdomo parrrr. Na mnaambia Karangu arudi hapo akakufe. Karangu usirudi, Karo ni tutam. Mimi sasa nimeamua tutakanyagana na nyinyi, tutaenda naro. Sobibo kwenye nilienda kukaokoa Lilian, ulikuwa wapi nikienda Sobibo usiku? Hakana hata shukurani, hata eli watu wengine munikanyage, nyinyi wengine munikanyage, lakini si yako. Sobibo nilienda usiku wa manane. Mnakumbukaga nikienda kukaokoa nilikuja mpaka hapa. Mkaniambia kapeleke nini, kapeleke hospitali, katakufia kwa nyumba. Kabaigare kile kagose kau gakwire Sobibo. Gasone kau. Mimi kalinipata kwa chai. Tutaenda naro. Na gatire ngatho. Mimi kamenifanyia nini? Kamenipea nini? Kana sukana ulizaka tu mtu. Mimi nitaongea ukweli munichukie. Ona hĩndĩ ĩyo mũranumire na itamuhĩtĩirie. Rĩu tũgũthiĩ nayo. Tutakanyagana, tutachafuana, tutapelekana. Mpaka watu huku waheshimiane. Kasone kau. Te ugaikara. Gatire content. Content yako ni kuona hĩndĩ andũ mareka atĩ kunywa Tusker cider.
Hey, people of God, kumewaka moto. Sasa Evangelist Essy wa Willy is not happy about Trizah mamake Muraya, na mimi nimejaribu kuangalia nikashangaa why she is actually bitter, because to my understanding Trizah mamake Muraya did not say anything that really was wrong. Aliambia tu watu waache kuja kumletea mambo mingi kwa biashara yake, na akaambia watu wanajua kwamba Essy wa Willy was not lost, that ako safe, and she was saying exactly what she knew. So of course Essy has not taken this lightly, but mimi nimeshangaa ni kwa nini amekuja na fujo na ghasia hivyo kutukanana kwa mtandao. Ameleta mpaka mambo ya Kambete na Karangu, anasema Karangu asirudie Trizah mamake Muraya, asiwahi mpatia chance. I think Esther Essy wa Willy, you need to understand hapo kuna watoto and it's important ukae mbali na ukae kando. Hata kama ulikuanga hapo from the beginning na marriage ya Karangu na Trizah wakianzia, I think what is happening right now, you need to give them a break, kwa sababu Trizah na Karangu wako na watoto watatu and they must co-parent those children. Well done Trizah mamake Muraya for posting Karangu na kusema mnafanya kazi nzuri ya co-parenting. That is what we advocate. Watoto walindwe, waangaliwe. Hata marriage ikifail, ni vizuri sana watoto wahakikisha kwamba wameangaliwa na wamelindwa. They should not suffer because wewe na baba ya watoto wako marriage did not work. Children are there and they have a life and they must be protected and safeguarded from suffering harm. Tata Essy, I think mi ningekwambia tu baki ndani ya mafuta, uache mambo mingi, and I think at some point back Trizah na Essy will come back together. This is something that mimi naona. Hata hii ya Karangu ilikuwa tu ni hivyo. Tumeona mpaka mambo ya Dama Mobile Spare, msisahau kufollow.